Warahmatullahi wabarakatu. Karibu tena katika Sauti ya Mwalimu. Ni mimi Dr. Madiha Salim, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Technical University of Mombasa. Ewe mwanajamii, nimerudi tena katika shule ya msingi ya Serani Primary School na nimerudi kwa sababu nimesikia habari njema, habari nzuri ambazo zinatokea hapa katika hii shule tangu wakati nilipotumana ile clip kuhusu matatizo yaliyoko katika hii shule ya zamani, shule kongwe, shule ambao wazazi wetu wamesoma na watu wengi katika hili jiji la Mombasa wamepitia. Kwa hivyo nitakupatia tena fursa ya kuingia katika hii shule ya Serani, twende tukasikie kutoka kwa Madam Salma hayo mazuri ni yapi, halafu pengine tuzunguke tuone kama kuna mabadiliko yote tangu wakati ule tulipokuja kutembelea hii shule ya Serani. Karibu tumsikize Madam Salma. Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Madam Salma, maybe ujijulishe tena kwa ambao hawajatangamana na wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Salma Muhidin Ahmed. Mimi ni deputy head teacher hapa Serani Comprehensive School.
Na Madam Salma, nilipokuja hapa kulikuwa na wanafunzi 90. Kuna mabadiliko yoyote?
Naam, na hata nataka kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kisha pia nikushukuru wewe kuja kwako na kutoa ile clip kwa tukapeana kilio kwa jamii kwamba shule inahitaji wanafunzi. Alhamdulillah, ile clip ilienda viral na ikapitia kwenye masikio ya watu wengi, na baada ya hapo alhamdulillah wazazi wengi wakaamua kuleta wanafunzi wao hapa, na kufikia sasa tumefikisha wanafunzi 150.
Katika mambo ambao munayafanya tofauti, waona kitu gani kilifanya wazazi kuleta watoto wa hapa?
Asante sana Dr. Madiha. Kwanza kabisa nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu, kisha niwashukuru wale waliosoma hapa ambao tunawaita alumni wa Serani. Alumni ya Serani walisikia hiki kilio na wengi wao wiki ile ile wakanijia katika ofisi wakati mimi nikiwa in charge of the administration. Alhamdulillahi, wakaangalia na wakaona ni kweli tunahitaji wanafunzi kwa sababu madarasa yalikuwa yako empty na tuko na madarasa ya kutosha. Baada ya hapo, jambo la kwanza alumni wakaungana, wakafungua group ya WhatsApp, wakaalikana, wakaambizana na kukumbushana kwamba hii ni shule yetu na ni lazima tuiinue na ni lazima tuifufue. Na baada ya hapo wanafunzi wakaanza kuletwa mmoja mmoja. Mikakati ambao waliichukua alumni wa Serani, kwanza walianza na feeding program. Hivi tunavyozungumza, wanafunzi wanakula lishe bora, si chakula tu cha hivi hivi, chakula ambacho pesa imetoka mfukoni kwa alumni, wala si mzazi. Mzazi wa Serani kazi yake ni kumnunulia mtoto wake sare za shule na vitabu vya kuandikia amlete shuleni, lakini alumni wakachukua jukumu la kuwapatia watoto lishe bora kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa, siku 5 kwa wiki. Baada ya hapo wakatafuta marafiki wengine ambao ni donors, tukapata wafadhili ambao wanatoka kwa World Food Bank, nao wakatuletea porridge ambayo ni uji very nutritional, na watoto wanakunywa uji saa 4 na saa 6 wanapata lunch. Licha ya hayo pia alumni mmoja peke yake bila ya kuambia wenzake akatuletea mwalimu wa madrasa, na yeye ndiye anayemlipa, anatuletea miswahafu, anatuletea juzuu, na watoto tukawaita wazazi tukawaelezea. Alhamdulillah, nataka pia kuwashukuru wazazi, wanatuletea watoto as early as 6:30. Kwa hivyo ukifika hapa Serani by 6:30 utakuta wanafunzi na either mwalimu on duty ama mimi mwenye binafsi na ustadh. Watoto wanapata Quran recitation from 6:30 to 7:30.
Na hii food program ya alumni wanaowapatia chakula wanafunzi bure, hebu tuwajulishe wale walioko nje, Jumatatu mpaka Ijumaa wanawalisha nini hawa wanafunzi?
World Food. Naam. Naam, shukran sana. Naam, chakula nimesema ni very nutritional. On Monday tunakuwa na wali ama white rice pamoja na meat stew ama mchuzi wa nyama, pengine ndani huwa kuna na viazi.
Masha.
Jumanne chapati na maharage ama chapati na pojo.
Masha.
Jumatano huwa tunakuwa na kidheri.
Masha.
Alhamisi tunaripiti aidha wali na mchuzi ama wali na maharage ama chapati na maharage. Na Ijumaa tunakuwa na pilau. Na wakati mwingine World Food Program pia wanatuletea fruits ama matunda kama ndizi, mananasi, mapapayu, hata mawatermelon.
Mashallah. Masha.
Na hawa hawa World Food Program nao wakapendezwa na kazi yetu na transparency yetu, na wao wakajitolea kuleta laptop kwa sharti tu kwamba tuwatengezee ICT lab, tuifurnish, tuitengeneze to the standard it needed.
Mashallah.
Na alhamdulillah, kupitia wafadhili mbalimbali tukapata donation ya pesa, tukarekebisha madarasa manne na moja tukaliconvert ikawa ni ICT lab. Hivi tunavyozungumza, World Food Bank, Muslim World Food Bank wametuletea laptops 8 na wametupromise kutuletea nyingine zaidi, na program ya digital literacy ishaanza. Ilianza kwa walimu wakapata elimu ya kutumia laptops na imeenda kwa wanafunzi, na insha Allah tuna nia ya kuongeza idadi ya ICT labs.
Masha. Haya, una ujumbe gani tena kwa wanajamii, haswa wale waliosoma Serani, wale maelfu ambao bado hawajaja hapa kukushika mkono?
Asante sana. Asante sana. Pengine mwanajamii unaona kwamba hili unalolifanya ni dogo, lakini sisi kama walimu, hususan mimi kama Madam Salma, nimeona alumni mumefanya kazi mzuri, kazi ambayo fadhila zake mtazipata kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Juzi tu wakati watoto wakila chakula cha mchana, kuna mtoto ambaye anatoka Likoni, anaishi Likoni na ni yatima, alikuja akanambia, "Madam, nimekujia sababu nataka kupatia shukran." Nikamwambia, "Ya nini?" Akasema, "Kwa hii chakula unachokula, mimi nataka kusema ukweli madam, mara nyingine nikitoka nyumbani huwa sina hata sumni, mara nyingine hata chai ya kavu, ile chai ya strungi nakosa, lakini nikija hapa napata uji na mchana napata chakula. Pengine na mara nyingi huenda nyumbani chakula kile ambacho nimekula cha mwisho ni ile feeding program hapa ya shuleni. Kwa hivyo mimi nataka kushukuru binafsi, alinifanya mpaka nikatoka na machozi huyu mwanafunzi. Kwa hivyo wewe mwanajamii ambao ulitoa shilingi yako, hii ni sadaka kubwa sana umeifanya, japokuwa utasema ni jukumu la mzazi, lakini kama wewe umechukua hii ni initiative ukatoa ile sumni yako ambayo unaona ni katiti sana ama ni kidogo sana, kwa Mwenyezi Mungu ni kikubwa, na hata hawa watoto wana appreciate. Huwezi jua ni dua ya mtoto gani itakufikia ili upate kunufaika. Kitu na kuomba mwanajamii, usivunjike moyo, endelea kusaidia Serani, iwe umesoma ama hujasoma, fanya bidii na wewe uingize shilingi yako pale, na inshallah jaza yako kwa Mwenyezi Mungu.
Shukran sana Madam Salma, shukran. Mashallah, angalia mwanajamii, unaona mambo mazuri sasa yameanza kutendeka Serani. Wale waliosoma hapa wamejitolelea kikweli kweli, wamepaka shule rangi. Unaona vile kuna ng'ara Serani, si kama vile tulivyokuja wakati ule. Mwaona kazi nzuri, watu wakiungana mambo yanaanza kwenda. Wanafunzi wa zamani ama alumni wa Serani wameungana, wameanza kuleta mabadiliko makubwa shuleni.
Ametuletea msahafu.
Haya, mambo mazuri haya mengine, alumni ama alosoma Serani katika wanafunzi wa zamani wa alosoma Serani amejitolelea, ameleta mwalimu wa madrasa hapa. Wanafunzi asubuhi wale ambao wanataka kusoma madrasa wanasomesha madrasa hapa, anamlipa mwalimu mshahara wake, ameleta miswahafu. Kwa hivyo mwanafunzi akija hapa anafunzwa madrasa bure, halipi lolote. Wale wanaokuja mapema wanaingia madrasa kabla ya shule kuanza rasmi asubuhi. Kwa hivyo haya ndiyo yale matokeo ya ile mbiu tulioipiga siku zile, imezaa matunda. Kwa hivyo mwalimu wa madrasa na analipa na ametoa miswahafu, wanafunzi wanapata elimu ya madrasa pia hapa. Ni hapa Serani Primary School. Haya, jitihada nyingine hii ya alumni, Wa Serani wamejenga vyoo hapa, vyoo vya walimu na vyoo vya wanafunzi.
Wa walimu na girls.
Hii ni kazi ya walosoma shule hii ya Serani Primary School. Wamejitolelea. Hii ndio tunavyotaka kuona katika jamii, si mdomo mtupu bila ya vitendo. Kwa hivyo hii ni kazi ya walosoma Serani. Wameungana wakaja wakajenga hivi vyoo, wakavifufua. Vyoo vilikuwa katika hali mbaya na ya kusikitisha. Wametoa kwenye mifuko yao wenyewe kuleta mageuzi shule yao ya Serani. Halafu hapa nje kuna mahali pa kuoshea mikono pia. Hii ni jitihada
Alumni security pia.
ya wanafunzi wa zamani wa Serani. Wametengeneza hii wash area, mahali watoto wakishakula wanaoshea mikono. Halafu pia wameleta wanamlipa mshahara security, wamejitolelea security.
Security.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wamejitolelea security, wanalipa wenyewe kwa mkono mifukoni mwao. Hawa wanafunzi wa zamani wa Serani, mbona wamenifurahisha namna hii? Halafu
Vyoo vya male teachers.
hivi ni vyoo vya walimu wanaume. Pia hii inatoka katika mifuko ya walumni wa Serani.
Ya alumni.
Mambo ni kama haya, mbona wananitia wivu? Mimi sikusoma Serani, nimesoma Mbaraki. Watu wanatembea na vitendo, si maneno peke yake. Halafu hapa unaona hapa ni vyoo vya watoto wa kiume vimejengwa, vimekarabatiwa kisawa sawa na alumni wa Serani, si wengine, ni alumni kutoka kwa mifuko yao.
Boys washrooms. Yeah.
Hii si kazi ya shirika, hii ni kazi ya walosoma Serani. Wametengenezea watoto vyoo, wametengenezea walimu wanawake vyoo, wametengenezea walimu wanaume vyoo. Nimefurahi sana. Niko special unit hapa Serani Primary School, wako na unit ya wale wanafunzi ambao wako na mitihani kidogo, special school, na wao pia wamepata faida, wanakunywa uji. Hapa niliposimama siwezi kuchukua picha ya hawa wanafunzi, lakini wako juu ya meza wanakunywa huo uji. Huo uji uloletwa hapa kila siku wanakunywa lishe bora, si viazi vya karai na kachiri, ni uji. Na jamii, niko bado niko Serani. Mwaona mfadhili mwingine huyu alikuja, mfadhili hapa akawatengenezea, ilikuwa room inavuja, inamwaga maji, room ilikuwa chafu sana. Mfadhili huyo akatoa pesa, hii room ikatengenezwa. Tunaona mpaka chini kuna tiles. Angalia madirisha, sliding windows. Ni hapa hapa Serani, si shule nyingine, hapa hapa Serani. Unaona maridadi sasa. Hii ni ICT room. Mfadhili alojitolelea ikatengenezwa, halafu mfadhili mwingine akatuletea, akaleta hapa Serani laptops 8. Kwa hivyo wanafunzi wanafanya somo la ICT kwa sababu ya wafadhili waliojitolelea kusimama na hii shule kongwe ya Serani. Tuzidi kuwasaidia jamani, tung'arishe ng'arishe. Wanaopata faida ni watoto wetu. ICT room imefufuka, imeundika vizuri vizuri kwa sababu ya jitihada za wafadhili. Haswa wale ambao walisoma shule ya Serani, nimesha warudisha shuleni mwenu. Mmeona yale mabadiliko ambayo yametokea katika shule hii ya Serani, haswa mkono mliounga hii shule yenu, wale alumni waliokuja wakajitolelea, wale ambao wako mbali, wa Friends of Serani, vipi walishika mkono shule hii na hii shule. Sasa tumeanza kuona wanafunzi wanazidi kuongezeka, ingawa bado hatujafika pale ambapo tungependa kufika, lakini tunajua kwamba lazima tuende hatua baada ya hatua. Kwa hivyo bado kuna nafasi ya yoyote ambaye anataka kuleta Msaada wowote katika hii shule yenu. Kuna waliojitolelea kupaka rangi upande mmoja wa shule, lakini kuna upande mwingine wa shule bado haujapakwa rangi. Kwa hivyo waweza kuja ukasaidia kupaka rangi, waweza kuja kusaidia kwa njia yoyote ile muafaka. Madam Salma yuko, mlango wake uko wazi na mwalimu mkuu mlango wake uko wazi. Kwa hivyo kama unataka ziada, njoo hapa katika shule yenu, shule ya Serani Primary School. Ile jitihada ambayo mmefanya imewatia nguvu sana hao walimu hapa Serani na wazazi ambao hali zao ni nzito. Shukran sana kwa kunisikiliza. Ni mimi Mwalimu Madiha. Shukran.